Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Becka Tittle inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Chorus kila mmoja mkali sana kwenye baadhi ya collaboration ambazo umekuwa ukizifanya. Comment ambazo umekuwa ukizipokea kutokana na muziki ambao unaofanya, hususan kwenye chorus ambazo umekuwa unazifanya, zile comment positive wewe unazipokea kwa namna gani?
Nyingi nazipokea vizuri sana kwa sababu watu wananikubali, wananipenda pia, naamini mashabiki zangu, mi pia nawapenda. Kwa hiyo hata kama kutakuwa kuna hauwezi kupendwa na watu wote, hata kama kuna vitu ambavyo ni vidogo sana, yani kwenye 100%, yani 10% ndio vibaya, lakini asilimia zote 90. Yeah.
Ya, ni ngoma ipi ambayo ulipiga chorus ukasema hapa da nimeua?
Ya ngoma ambayo nimepiga chorus ni kali, yani ngoma zote ni kali, lakini ngoma ambayo ilifanya vizuri na Mr Blue Pesa.
Moja tu ambayo
Pia nilifanya kitu fulani ambacho hata yeye mwenyewe ukimuuliza hawezi akasahau. Pia
ukimya wako kwa sasa hivi umeonekana kimya sana, kutokutoa ngoma na vitu kama hivyo, umesababishwa na nini ukimya wako?
nilikuwa najipanga kwa sababu game pia imebadilika, huu ni mwaka mpya 2018, kwa hiyo natakiwa nijipange vizuri na nimeachia ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Sina Ubaya Naye, director by Pizzo Mtena, producer by Event. Kwa hiyo naweza nikasema bado niko still, nilikuwa nimekaa kimya, nilikuwa navuta nafasi ya kuwapa time watu wengine na mashabiki zangu pia kwa kunimisi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimerudi tena na kazi zinaendelea. Kwa hiyo sasa hivi nawahakikishia kwamba kila mwezi ngoma mpya, video mpya. Pia
Okay. BOB Micharazo kwa kipindi fulani hivi cha hapa katikati ilikuwa ni kundi moja kubwa sana na matatizo sana kwenye game, na ilikuwa kila akitoa ngoma ni hit. Hatuwaoni tena pamoja kwa sasa hivi. Nini kimekwamisha project za kundi? Hamko pamoja?
tuko pamoja, hamna kitu kilichokwamisha. Naweza nikasema kwamba si watu wazima, afu watu na familia, mimi na familia, ukimcheki Nyandu, Baisa nani, watoto na familia. Kwa hiyo tumefanya kwamba tukae kimya kwa sababu pia kwenye kundi kuna watu wengi, tupeane time, kila mtu atoe ngoma aweze kufahamika. Tushafanya ngoma kama tatu, zimefanya vizuri, zimehit. Kwa hiyo inatakiwa watu wapate nafasi, ndio maana tumekaa kimya kwa muda huu, lakini project mwaka huu hauwezi kuisha. Project ya BOB Micharazo lazima inaneo itoke.
Inasemekana mwanamuziki msanii ukioa unapotea kwenye game. Je, mahusiano au ndoa zenu zimesababisha nyie kuwa nani kwenye game?
Hapana, mimi binafsi bado sijaoa. Ila naishi na mwanamke. Kwa hiyo naweza nikasema kitu kimoja kwamba wewe mwenyewe upigaji, wewe mwenyewe ufanyaji wako kazi, hakuna masuala ya kuoa wala nini. Masuala ya kuoa ni mambo mengine ya kifamilia. Eti wewe nimeoa, sijui sifanyi chochote, huo ni uvivu wa mtu. Lakini mimi naweza nikasema kwamba watu kibao wameoa, wakina nani ya watu, yani sijui nisemaje. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba uchapakazi wa mtu ndio kila siku unaonekana, lakini kama umerelax hamna kitu.
Blue kaoa, Nyandu kaoa, hiyo haijachangia kwa namna yoyote ile?
Hamna, wako sawa kabisa, mimi naona yani ni fresh, kwa sababu pia maisha yanabadilika, miaka imeenda, watu washafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi uoe, uwe na familia. Gentleman yoyote lazima awe na mwanamke pembeni na watoto na familia. Yeah.
Huu ni mwaka 2018. Umetoa ngoma, Mr Blue katoa na watu wengine kwenye kundi wameshirikishwa kwenye baadhi ya hizo ngoma. Tutegemee track yoyote kwa mwaka 2018 kutoka kwa BOB na Micharazo?
Yeah, tutegemee hicho kitu, lakini tutawapa taarifa vizuri mashabiki zetu kwa sababu bado tuna vitu vingi sana, lakini 80% ipo ya kutoa ngoma ya kundi. Hatujagombana, tuko sawa, love, kila mtu ana mambo yake, tumepeana nafasi kwa muda, lakini muda utakapofika ngoma ya kundi watu wataiona.
Okay, una kipi cha kuambia mashabiki wako na mashabiki wa BOB na Micharazo kwa ujumla?
Kitu nachoambia kwamba waendelee kunifuatilia Becka Tittle Instagram, natumia kama Becka Tittle underscore TZ, Facebook natumia Becka Tittle. Kwa hiyo naweza nikasema pia naomba muendelee kunisupport. Ngoma yangu mpya inaitwa Sina Ubaya Naye, link iko kwenye bio yangu ya Instagram, au ukiingia YouTube ukiandika Becka Tittle Sina Ubaya Naye ngoma utaipata. Kwa hiyo naomba mnipe support. Becka Tittle, BOB Micharazo, we take over like never before.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.